Naam, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengine ili wapate kuona haya tunayoyafanya. Leo ni siku nyingine tena, nataka nije tufundishane kitu fulani ambacho naona watu wengi wameniachia comment kwenye video zangu ambazo zimepita kwamba jinsi ya kutengeneza gradient, na leo nakuja niwaoneshe jinsi ya kutengeneza gradient ili tuende sawa. Nafikiri ni lazima uwe na Pixellab kwenye simu yako, na kama hauna linki nitakuwekea kwenye bio yangu ya Pixellab, unaweza ukadownload na ukafanya hivi ninavyofanya. Basi twende moja kwa moja kwenye Pixellab yetu. Unaingia kwenye Pixellab, unasema cancel, cancel. Basi unaingia kati hapa, una add shape, unaingia kwenye shape, una add shape, unaikuza kwenye kiwango fulani ambacho utataka wewe. Basi kwa sababu ni somo, tutakuza mpaka kiasi kama hichi hapa ili tufundishane. Basi baada ya hapo utateremsha chini, unasema gradient, unaingia kwenye gradient. Baada ya kuingia gradient, hapa kuna alama ya plus, unaibonyeza alama ya plus. Baada ya kuibonyeza alama ya plus, unaibonyeza. Nafikiri unaona mkono wa kulia huku kuna alama ya njano. Hii alama ya njano chini ya aka kanani aka kuna alama ya njano hapa chini. Basi sisi tunataka tuitoe kala kwa juu. Tutabonyeza kalama ka njano, tunakaleta upande wa mkono wa kushoto huku, unaibonyeza kwa nguvu kalama kanaama, yani utaona inakuwa kama hivi hivi, kama hivi. Baada ya kuwa kama hivi, basi utabidi uingie kwenye kala. Kuna vinini hapa vitatu, vimiduara visita hapa. Utaingia kaka mwisho huku mkono wa kulia ambako kanamaanisha kala, unaingia hapa. Baada ya kuingia hapo utakuta kala iko kama hivi. Natakiwa ubu nani wako wote upeleke upande mmoja. Unachukua haka unakapeleka huku, unachukua na haka kengine unakapeleka, unakachukua, unakachukua, unakapeleka huku. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengine. Hii ni channel yako pendwa ya Eladi OG ambayo inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zote zinazotrend kwenye mitandao utakuwa unazipata hapa hapa kwenye channel yetu ya Eladi OG. Nafikiri umeona nilivyobuweka layer hizi, layer zote nimezipeleka upande mmoja. Basi napiga okay. Baada ya hapo nafikiri utakuwa umeshaona kama imeshajitengeneza gradient, unapiga okay tena. Baada ya hapo utaona kitu kama hichi, na hapa haijaonekana vizuri kwa sababu ya hii rangi sio rafiki sana na hii rangi ambayo iko kwenye gradient. Nitasema kwamba napiga okay, nataka background iwe nyeusi. Nataka background iwe nyeusi, background iwe nyeusi. Naingia kwenye background hapa, naweka background color iwe nyeupe. Nafikiri unaona hapa background. Aiza tujaribu kitu kimoja tukiweke huku kwa chini. Okay, unapiga okay. Basi unaingia kwenye input, unachukua kitu chochote hapa. Unaweza ukachukua kitu chochote hapa, unaweza ukachukua kitu chochote, mfano hivi,
Basi baada ya kupewa maneno yale ya kupewa moyo na mawaidha hapa na pale, akaamua kuondoka.
mfano hivi. Umeona hapa, unaweza ukasema font back, font back, font back.
Mama alimwambia, najua unatamani katika ndoa siku mbili tu.
Unaona mfano, utaona kama hivi. Unaona, unaiona inavyokuwa hapa gradient yetu.
Haya, ilikuwa ni kumbukumbu irejea katika maisha ya sasa.
Basi nafikiri na itakuwa ndo mwisho wa somo letu, na kuomba tu usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na kwa watu wengine ili wapate kujifunza mambo kama leo.
Asubuhi sasa. Habari za asubuhi Jambi.
Tulikuwa tunafunzana jinsi ya kutengeneza gradient kupitia simu yako ya mkononi.
Kamwacha vile vile alivyomfunga funga mikono na miguu
Cha muhimu sana, zingatia kwamba unatakiwa kuwa na application ambayo inaitwa Pixellab.
na mdomo pia akamsaidia. Ndio anamfungua mdomo sasa, toka jana saa 6 usiku.
Application ya Pixellab nitakuwekea link yake kwenye bio yangu hapo ili udownload na wewe ufanye kitu kama hichi. Ya masuala mengi ambayo yanahusiana na graphic. Hii ndo application kubwa ambayo madesigner wengi wanaitumia na ni kama application mama Pixellab. Asante, kaa nasi tena siku nyingine ili tukutane kwenye somo lingine.